Hili na watu waliokoka sasa hivi wengi naweza kusema wanaishi kawaida sana, yaani wanaishi kawaida sana, na ndio maana unakuta katika ulimwengu wa roho adui anafanya anavyotaka. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Kwa wale ambao hawana kitabu hiki wanaweza wakakitafuta, Fahamu Sababu 101, kwa nini tunaomba. Ina mambo ya msingi sana kuhusu maombi yatakusaidia. Leo nitakuzungumza vita vya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama unaandika andika vita vya kiroho. Katika maisha haya ambayo tuliopo, kila siku kuna vita ambayo tunapigana. Kuna vita tunapigana katika fahamu, kuna vita inaendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwamba unajiona we uwezi, unakata tamaa, hiyo ni vita. Lakini kuna vita unapigana vya kawaida na majirani zako, labda ndugu zako, hivyo ni vita. Lakini katika upande mwingine tunataka kuangalia vita vya kiroho ni halisi. Yaani kama unavyoona unagombana na watu, unavyoona watu wanakukasirisha, pia katika ulimwengu wa roho vita vipo ambavyo vinapiganwa. Ndio maana sasa vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu, ni katika ulimwengu wa roho tukipigana na falme. Kwa hiyo tutaenda kuangalia. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Naomba nisikilize. Wakati mwingine unaweza ukakutana unakasirika tu kwa ajili ya mwenzako au watu wanagombana, unanipata vizuri eh? Yaani unakuta kuna ugomvi umetokea, unamkasirikia aidha ni mume wako, aidha ni mke wako, aidha ni watoto wako, kumbe shetani yupo hapo anafanya kazi.
Amina.
Sasa wewe unamuona yule mtu, unamuona mchungaji, kumbe sio mchungaji, kumbe sio mume wako, kumbe sio mtoto wako. Shetani anafanya kazi kupitia wale. Sasa usipoona, usipoelewa kwa haraka, utagombana sana na watu na hautapata majibu kwa sababu unapigana vita ambavyo sio vyenyewe. Haleluya sana, sema amina tena.
Amen. Amen.
Na usitegemee shetani atakuja na mapembe kama mapembe yana hivyo, au atakuja kama unavyomuona kwenye picha. Biblia inasema kwamba anajigeuza kama malaika wa nuru. Anaweza akawa ni mtu wa kawaida tu akakupigisha vita na usielewe unaelekea wapi. Lakini kama utakaa katika maombi na ukapigana katika maombi, kuna kitu ambacho kitatokea. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amina.
Hapa ndani kuna mtu ananisumbua sana. Haleluya.
Amen.
Sasa kila siku mwili unaamka, naambia mchungaji, nimeshamtuma mpaka na mzee wa kanisa. Akaka, sasa hii vita sio ya kimwili, ni ya kiroho. Lakini unaona si ya jamani, hiyo ni ya kiroho, si ya kimwili, tunaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao hawaelewi achana nayo. Amen.
Amen.
Lakini unatamani kwamba, lakini kumbe shetani anaweza akawa amempanda mtu wake kukusumbua. Kwa hiyo wewe unataka kupigana kimwili, kumbe sio kimwili. Haleluya.
Amen.
Jamani, naomba niseme kumwachia, watu wasemaga tumwachia Mungu. Si unasemaga ni ngumu sana kumwachia Mungu. Haleluya sana. Sababu Mungu namshangaza, mbona afanye kwa wakati?
Amina.
Alafu kuna watu limwachaga Mungu mpaka leo wanadunda. Amen. Hawa yani wako fresh, yani wako vizuri, hawana tabu.
Amen.
Eh? Unaambia Mungu jamani, mbona sasa huu? Eh? Bwana asifiwe sana. Au ni mimi mwenyewe jamani, eh?
Amen.
Unatamani wakati mwingine unatamani urushe ngumi. Eh. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, jamani, ukweli tu huo ndio uwe. Ukweli tu unatamani hapa ni mng'ate, lakini hamna. Sasa vita sasa sisi vya kwetu sio katika mwili, ila wenzetu wale wengine, labda nisikie vizuri, wale wengine wanakuambia utaona. Sema ni pale vizuri jamani, unamkafirisha, unamfanyia kwambia utafanya nini na utaona kweli.
Amina. Utaona.
Uongo jamani, uongo.
Kweli. Kweli.
Wakisema utaona, utaona kweli.
Kweli.
Anaondoka sasa, ngoja tu utaona. Sasa wewe fikiria, akisema utaona, ukakae kimya hivi uone. Kana kila sasa, hiyo ndio vita, na sisi ingetakiwa katika ulimwengu wa roho tuweze kushughulika na hivyo vitu.
Amina.
Lakini sasa naomba nisikie, lazima upige hatua. Mimi kuna kipindi niliwapa ushuhuda, nilikamatwa na Sitaki kutaja niseme mashoka auction mart, nisitaje jina la watu. Nikamatwa na wale kwenye gari kwa sijui na shida gani, wakakamata. Walipokamata hiyo gari wakataka kulichukua kulipeleka kwenye yadi, wanataka kwenye yadi utalipia hela nyingi tu. Sasa mimi nilikuwa na kamera yangu nzuri tu iko kwenye gari. Sasa walipochukua tukawakimbiza na nini, baadaye wakapeleka kule, ikafika kwenye yadi, wakapeleka kule, wakafunga ile gari kule, nikaondoka, nikamwambia ngoja, Mungu atawashughulikia. Yaani wewe hata kazi unakwenda kukosa na nini na nini. Wapendwa, kamera ilipotea na gari nilipa faini, na yule mtu aliendelea na maisha yake kama kawaida. Sasa wajiuliza hiyo vita inakuwaje? Kwana mbona Mungu sasa asimpige? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Na nipate kusema sasa, lakini nataka kusema kwamba vita vya kiroho ni halisi, na kuna mahali ukifika, kuna mahali vitu ukisema vinakuwa.
Amina.
Mimi nimemwona Mungu akinisaidia, nimepigana vita vya kiroho. Kuna watu walinisumbua sumbuaga maeneo kadhaa, sitaki kusema wapi, lakini niliwahamisha Misha kabisa, unapigana huku mambo yanatokea. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Sasa nataka uelewe kwamba vita vya kiroho vipo na anatakiwa upigane hivyo vita kwa njia ya maombi.
Amen.
Haleluya sana, sema amina sana.
Amina. Amen.
Sasa shetani, kwa nini tunapigana vita vya kiroho? Jambo la kwanza nataka uangalie, tunapigana hivi vita kwa sababu kazi ya shetani ni kudanganya mataifa. Anadanganya, kushawishi na kuyaongoza mataifa kutenda maovu. Hapa tunazungumzia kwenye level, unakuta kuna uovu unaotendeka. Shetani anazuia watu wasiokoke. Na Bwana nisikie vizuri, anazuia watu wasiokoke. Sio rahisi sana tu kaenda kumshuhudia mtu aokoke. Kama mkienda kushuhudia, kama mjapigana vita vya kiroho, unashangaa watu hawaokoki. Mnasema tumepanda mbegu. Hamna cha kupanda mbegu, kama tunajifariji tu. Like kama kwa hiyo anazuia kwamba, unakumbuka wakati Paulo anahubiri akampiga upofu Sergio asiweze kusikia ile injili, na Paulo akamkemea akamwambia na kupiga na upofu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo wanasema wasababisha watu wasiamini kweli, wanasababisha watu waamini uongo.
Amen.
Naomba nisikilize. Mimi sasa hivi ni mmojawapo watu niko kwenye mitandao, wala wanafuatilia kwenye mitandao na kule kwenye mtandao, mshirika usihangaike kunitetea. Amen. Kule kuna kutukanana, kule kuna wewe ukiona pita, amen, weka comment yako, amen, lakini hutaweza sababu kule ni ulimwengu mwingine.
Amen.
Sasa hivi kuna watu ambao naomba sikie vizuri, wanawaaminisha watu. Kwa mfano sasa swala la zaka, nitaweza kufundisha siku moja kwamba zaka ni agano la kale, imepita. Wanaongea mambo ya ajabu. Sasa shetani anawaaminisha watu. Niliona kwenye mtandao pia mwingine, naomba nisikilize mafundisho ya mapotofu. Mchungaji amesoma andiko kwamba wamama hawapaswi kusuka nywele, kwa hiyo hiyo siku ikawa ni ibada ya kunyoa. Una kasi na nyoa na nyoa. Naona sasa hayo ukizungumza kule, shetani ameshawaaminisha watu mafundisho ya ajabu ajabu. Jina ambalo barikiwe sana.
Amen.
Lakini kwa upande mwingine, shetani anafanya vita na watu waliokoka. Kwa upande ule wa huku anazuia, analeta uongo, kwa huku anafanya watu wasiamini kweli, mafundisho ya uongo. Lakini upande mwingine anafanya vita na watu waliokoka, anafanya vita moja kwa kuwashutumu. Sijui kama umeshawahi kushutumiwa, unashutumiwa uongo kwa kuwasema vibaya. Mtu anaweza akasema tu, hujawahi kupita maana kusema vibaya eh. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia anapandikiza roho ya mashaka ndani ya watu, anawajaribu wafanye dhambi, kusababisha wapitie dhiki, na hii ndio kubwa. Naomba niangalie vizuri naomba niangalie watu waliokoka. Ukishaokoka, kazi kubwa ya shetani anayofanya ni kuhakikisha unateseka kwa kadri anavyoweza. Na kwa miaka ambayo nimekaa, nimeona kabisa, sio washirika, hata mpaka watumishi. Yaani maisha shetani hakikisha kwamba wewe utoboi katika eneo lolote. Utafanya biashara haiendi, utapata kazi utafukuzwa, yaani imradi tu uteseke. Lakini kuna wengine wanafanya tu vya ajabu ajabu tu, wanaenda. Kwa hiyo hiyo wanataka upate dhiki. Kwa nini? Kwa sababu shetani hafanyi vita na Mungu moja kwa moja.
Bali shetani anafanya vita na watoto wa Mungu. Mnanipata vizuri?
Amina.
Kwamba kwa hiyo sisi vita vyetu wakati mwingine ni kwa sababu ya Mungu. Na naomba niangalie vizuri, vita unaopigana ni kwa sababu unampenda Mungu.
Amen.
Na ndio maana kama hauna kitu cha kimungu, shetani ana shida na wewe. Kwa hiyo ukiona wewe upigii vita yoyote, jua kwamba wewe na shetani ni wajomba.
Rafiki.
Alona, unanipata vizuri?
Amen.
Wewe, lakini vita, mimi nasema najua kuna vitu hakuna kitu pendo unapofundisha kile unachopita. Kama sio kwamba sisi ni watu fulani, tunapita humu humu. Na ndio hii vita ya kiroho inayopigana. Usipoweza kupigana hii vita ukashinda, ndugu yangu, utasota miaka na miaka, utaendelea kukaa. Kwa hiyo unakuta wewe ni dhiki, wengine ni magonjwa, shetani anawaonea kwenye magonjwa. Hiyo ni shida, ni dhiki. Magonjwa kama sio wewe, ndugu zako, labda misiba, labda hiki. Leo hii tuna ndugu yetu pale anaumwa. Jamani, tumeathirika, tuathiriki kwa njia moja ama nyingine, tayari, kwa sababu sasa ndio hiyo dhiki ambayo ndio vita hiyo. Haleluya sana, sema amina sana. Lakini wakati mwingine shetani anasababisha kuharibu ibada. Yaani sasa nataka hili somo navyolileta usiliweke tu kwako, chukua katika upana wake jinsi ambavyo ulivyo. Kama unaweza kashangaa ibada haziendi, usiangalie watu, wamama hawaendi, usiangalie wamama, wababa sijui nini, vitu haviendi. Shetani ana kazi zake anazofanya. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amina.
Nilikwambia siku moja Mungu alinionyesha kwamba shetani ameweka roho ya uzubaifu ndani ya ibada. Kweli kuja katika ulimwengu wa mwili, nikachunguza watoto, chunguza wamama, chunguza, unakuta kwamba ni roho imefanya nini? Sasa wewe utapigana na watu, utaambia changamka, na changamka wapi? Wakati kuna kazi ambayo inafanyika. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba shetani yupo kazini, kusababisha mgawanyiko. Anaweza akapita tu mgawanyiko ukatokea, kila mmoja amwelewe mwenzake. Mchungaji, ulikuwa unamuona mtu mzuri, mgawanyiko ukitokea unamuona kama shetani ana mapembe matatu. Kama shetani ukimwona hapo umuelewi, ukimwangalia mwenzako, ukimwangalia nani? Sasa ndio kazi, ndio sasa na hizi zinafanyika, ndio naomba nielewe, naomba nisitatae wala nisikie vizuri. Ndio inafanyika katika ulimwengu wa roho, ndio shetani anavyofanya. Wakati mwingine kwenye ndoa watu wanagombana. Sio kama umeokoka usiangalie mume wako, usiangalie mke wako, usiangalie, yani shetani pale mwangalie. Na si ukianza kumpuuza shetani, mambo yanakaa vizuri. Haleluya sana. Kama nimekuona shetani, nimekuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaharibu uchumi wa watu, anasababisha chuki kati ya ndugu na ndugu. Shetani akisababisha chuki, hakuna utachokifanya, watu wanakuchukia tu. Unakumbuka tuliona hapa watu walivyokuja wakanya kule kwenye madarasa, maana yake ni kupaka mavi kwamba uonekane haufai. Mnanipata ninachokisema?
Amen.
Mimi somo hili nataka uende taratibu, kama wewe unapakwa mavi unaonekana unanuka, kama kupita watu wanakuona unanuka, wewe uko sawa, lakini katika watu wanavyokuona wanakuwa tofauti. Kuna watu wengine wanaweza kuwa ni binti lakini anaonekana ni bibi, amevalishwa sura ambayo sio ya kwake. Kwa lazima hiyo vita ya kiroho upigane naye, kwamba umebadilishiwa kile ambacho sio cha kwako, lazima. Kwa hiyo ndio tunaposema vita vya kiroho, kwamba sasa haya maombi yote tunavyoomba sio maombi ambayo unaomba unaona unaumwa, ni maombi ambayo unaomba kuzuia kile shetani anachokifanya, ni maombi ambayo unaharibu kile ambacho shetani anafanya.
Amen. Amina.
Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Nikiwa Arusha, kuna nyumba ilikuwa, kuna nyumba ya udongo imeungana na nyumba ya block, nyumba ya matofali ya udongo yale ile ikaanguka, ile nyumba ya matofali ya udongo ikaanguka, ikaangukia ile nyumba ya matofali ungeona kwamba tu ukuta, lakini mimi nikajua kwamba ukuta umeanguka. Amen. Na kuanzia pale ndo mpenyo ukatokea, na mimi nikaamua kujenga, mara moja nikapandisha, nikasema siangalii hasara iliyotokea, lakini katika ulimwengu wa roho ukuta umevunjika.
Amen.
Sema amina tena katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kwa nguvu.
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo vita vya kiroho ni halisi. Kwa hiyo hatuachi kuzijua ila za shetani. Mtu asikudanganye kwamba oh, hakuna vita vya kiroho, vipo. Sasa ukisoma kwa ile Ayubu ile sura ya pili mstari ile ya 7 unaweza ukasoma mwenyewe au kitabu cha Ayubu chote soma. Naomba unisikie vizuri. Wakati ya Mungu anaongea na shetani kwenye sura ile ya kwanza na ya pili, sawa eh? Ayubu alikuwa ajui kwamba wala alikuwa haoni kama Mungu anaongea na nani, na shetani. Kwa yale mambo yote yanavyotokea, Ayubu alijua ni Mungu asilimia mia ngapi? 100. Hakujua ni shetani yuko nyuma. Wanasema moto wa Mungu ulishuka, sio moto wa Mungu. Shetani alitengeneza moto akaleta. Kuna vitu vinavyotokea unafikiri ni Mungu, kumbe shetani. Kwa hiyo nataka leo uone kwamba nyuma ya yale yanayotokea shetani yumo. Amen. Sio kila kitu kama ni shetani, lakini mimi nafika mahali nawaambia Mungu sasa, kama nimekemea, kama naambia kama Mungu sio wewe, kama ni shetani anafanya haya mambo, lazima yanyamaze. Sasa kuna mambo Mungu anakupitisha, lakini mengine sio Mungu, bali ni shetani anakupitisha. Mungu akusaidie uelewe.
Amen.
Watu wengi waliookoka wamepoteza haki zao za msingi kwa kusema Mungu hajapenda. Sio mapenzi ya Mungu. Yaani wewe sio mapenzi ya Mungu ukae nyumba nzuri. Sio mapenzi ya Mungu wewe uendeshe gari lako. Sio mapenzi ya Mungu wewe usome. Nanipata vizuri? Sio mapenzi ya Mungu watoto wako waende mbali. Kwa hiyo unafikiri tu ni kawaida tu. Mungu hajapenda. Unaumwa unasema ni mapenzi ya Mungu. Hakuna, sio mapenzi ya Mungu wewe kuumwa. Eti una hela, naomba niangalie. Naomba mniangalie vizuri. Hauna hela unasema ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Unakaa kwenye tabu, kwenye shida, ni mapenzi ya Mungu. Sio kweli. Ndio tunafika hapa tunasema bali bwana, sasa tumeokoka, tunapitia tabu tu, Mungu anataka tupite hapa. Kuna anatufundisha, tunapitia ni majaribu. Sasa unaangalia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Sasa hivi wengine wameshaanza kuzeeka. Sio unanipata vizuri? Yaani kwamba kama yeye ni mapenzi ya Mungu nipite hapo, sio Mungu, hakuna. Ni kweli kuna wakati tutapita kwenye shida, lakini kama usipojua hili, na hii ndio vita ambayo tutapambana. Na sasa huwezi kujua kama hujajua kwamba wewe unatakiwa uende mahali. Kama hujatambua, kwa hiyo lazima ufike mahali. Kuna wakati Mungu alifunga milango ya fedha kila sehemu, milango ikafunga kabisa, hela hakuna kila upande, watu wameondoka. Hapo sasa naomba nisikilize, unaanza kukasirikia watu, lakini ukishaelewa kwamba bado hata hapa napambana, kama hii sio mapenzi ya Mungu, kama hichi kipindi nilichopo sio mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tufanikiwe.
Amen.
Mungu anataka tuwe na maisha mazuri.
Amen.
Sasa wewe using'ang'ane hapo ulipo na usikate tamaa kwamba imekwisha, haijaisha mpaka imeisha. Hakuna watu fulani ambao wao wamepangiwa kuwa mahali fulani. Kila mtu anaweza kufanikiwa.
Amen.
Kila mtu anaweza kuwa kile anachotaka kuwa, kile ambacho Mungu anataka uwe. Haitakuwa rahisi, lakini inawezekana. Wakati unaweza kama ni mchungaji sasa, ni mpango wa Mungu tu hapa tuwe na watu 20, 30, Mungu tu ametaka. Mimi naambiaga Mungu hiyo kitu sio kweli. Yaani kwenye klabu ya pombe wawepo mamilioni ya watu, kwenye huko si wapi watu, afu kanisani kwake ambapo Mungu anataka watu waokoke watu wote, alafu eti aje aseme eti hakuna, shetani muongo, hakuna kitu. Kwa hiyo unafika mahali mambo yakishakataa unasema hii hapana, ni mpango wa Mungu. Sio kweli, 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 nakataa, sio kweli.
Amen.
Ukishafika basi tu ndo hivyo, umaskini hamna, maskini wewe mwenyewe. Kama sio kweli, Mungu aliwaambia, walisikia ushuhuda ule ambao nilisema Mungu anaweza, sio kweli kwamba ufeli, hamna kitu kama hicho. Nataka Mungu akusaidie.
Amina.
Nataka uanze kunyanyua imani yako ulioko mahali hapa, mama ulioko mahali hapa, anza kunyanyua kwamba kumbe na mimi naweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, kumbe na mimi naweza kuwa mkulima, kumbe na mimi naweza watoto wangu wakasoma wakafika wapi jamani.
Amen. Amen. Amina.
Nishakwambia mimi Manema, nilitangaza watoto wangu hawatasoma Senti Kayumba, nilitangaza kabla hata sijaoa.
60,000 nilishindwa kulipa ada. Shilingi ngapi? 60,000. Mtoto wangu wa kwanza anapoanza. Lakini namshukuru Mungu leo ndio tumemalizia. Kwa hiyo mke wangu, hebu tuwe sadaka ya shukrani kumshukuru tu Mungu kutusaidia. Watoto wangu wote wameshamaliza sasa level ya primary na hatudaiwi hela.
Amen.
Mpigie Bwana makofi. Wamesoma na shule nzuri.
Amen.
Wamesoma. Lakini haikuwa rahisi wapendwa, lakini nilisema hawatasoma huko. Wewe kwa ukisoma sio tatizo wala sio mbaya huko, ila tu mimi nilisema, sio kasema huko kagombana na mimi bure. Kama kwa sababu inawezekana sasa kwa unaona kweli, wewe kama una hiyo imani, kuna wakati naomba nikuseme hapa, ilifika mahali mambo yaligoma hapo nilipokuambia, mama akasema sasa tuwatoe. Najua mama wanafikaga mahali wanachoka, lakini nikasema hakuna kuwatoa, hawajamaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka kuambia kwamba vita vya kiroho vipo. Kama hapo ulipo sio pako, sitaki ukae hapo ulipo ujiangalia. Kama anza kupambana katika ulimwengu wa roho, yale mambo yanayozuia kama usiende unapotaka kwenda. Kama shetani anapigana na wewe. Ni kwenye ile Isaya 42 mstari ile wa 22 anasema, lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa wote, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Naomba nikwambie, tatizo sio hapo ulipo, tatizo ni kujua kwamba hapo ulipo sipo sehemu yako.
Amen.
Kuna watu wamesharizika, chumba kimoja anachokikaa karizika nacho na anakipenda na umwambii chochote, amekipangilia kisafi vizuri, kaweka vitu vyake hapo, majiko, makorokoro yote yako pale. Sasa sijajua mkiwa watatu watano mnafanyaje, lakini amekubali. Sasa wewe miaka yote ukakubali ukaa pale, hiyo ni vita, lazima upigane kwamba nataka nitoke hapa. Kama unapanga kama utakasa miaka yote, sasa ukaona kwamba kuna mahali unapofika hali halisi nakwambia haiwezekani kujenga. Sasa unajengaje? Una kiwanja, unajengaje hata nyumba sasa? Lakini ukianza kusema hapana, hapa sipo kwangu, ukaanza katika ulimwengu wa roho kuomba na kuomba Mungu akutoe pale, ndipo ambapo shetani atajua kwamba mimi sijapangwa kupanga. Mungu amesema nitajenga nyumba yangu nzuri na nitakaa ndani mwake. Lazima hiyo nyumba nzuri uijenge katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kwa nguvu wewe, haleluya.
Amen.
Sasa watu hao wameibiwa, wamekuwa mateka kama wanakaa. Ndio sasa hivi watu wanasema, watu waliokoka wanasema sio wamefanya. Na mimi naomba niseme kitu kimoja, kila mtu kwenye nafasi yake. Wale ambao hawajaokoka, ukienda kuchukua kwenye saiko yao, kuna watu ambao ni maskini wa kutupa, na watu wanasema hawa ni maskini kweli. Na si ambao tuliokoka ndivyo hivyo hivyo, kuna watu ambao wapo. Sasa hautatoka hapo mpaka umeamua kama hii vita nitapigana, haijalishi uko wako. Na mimi niseme tunatofautiana na theolojia kwamba tunapotoka maeneo tunayotoka, familia inayotoka, kuna vitu ambavyo vinakushikilia katika ile familia na ule ukoo ambao umefanya umetoka. Kwa hiyo sasa, kama usipopigana hiyo vita, ndugu yangu, utakuwa hapo hapo, hakuna mahali unakwenda. Kwa hiyo ndio wewe sasa uliokoka lazima uoneshe mfano kwamba inawezekana kuvunja, kama inawezekana kutoka mipaka ambayo imewekwa, ambayo hatutapita, tutapita.
Amina.
Watoto wako watatoka, wataenda hatua ambao wengine hawajafika, kwa sababu tayari umeshaokoka na hakuna nguvu zozote za giza, hakuna labda ni roho za kifamilia zinafuatilia, laana za kifamilia hazitakuweza wewe.
Amen.
Lakini naomba nikwambie, sio kwa kuivi, sio kwa kusema amina, ni kwa kuingia na kupigana na hivyo vitu.
Amen. Amina.
Halo, nasema halo, nasema halo, ni kupigana, kuangusha, kuvunja.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona kuna vitu havieleweki kwenye familia, lazima upigane. Kuna mambo hayaendelee kwenye familia, lazima upigane, kwa sababu lazima inafuatilia. Kwa hiyo sisi ndio tunabadilisha katika ulimwengu wa roho, na ndio maana shetani hataki. Sasa nikuulize, kwa maombi unayoyaomba, kwa maisha unayoyaishi, unaweza kubadilisha kitu kweli wewe? Utaweza kubadilisha kitu? Sio swala kusema shetani akukemea na kufunga. Hamna kitu kama shetani hatatishi na maombi yako.
Kama cha kwanza unaelewa kama mimi naenda na ndicho mimi naomba kwa nikwambie kitu kinachonipa jeuri hapa mjini ni Yesu.
Amen.
Unapotembea kwa ujasiri, haleluya sana. Mimi nishasema mimi sio omba omba, nimeshakataa.
Amen.
Yaani kwamba hakuna mtu atakayesimama kwamba eti namtegemea. Mimi namtegemea Mungu.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Sasa kwa hiyo usikae hapo kwenye hali hiyo ambayo uliopo. Nataka mtu mmoja apate hasira baada ya ibada hii, hapo kapigane sasa vita vya kiroho, ukajitoe hapo, ukajikomboe hapo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amina tena, sema amina.
Amen.
Watu wanasema hapo unapoomba maombi ya vita unapoteza muda unapoomba. Leo nilisikia mtu mmoja anasema kwamba amegundua kwamba watu wengi ambao ni maskini ni wanaoomba, wana maombi. Anaweza akawa na ukweli, lakini sio kweli. Tuko pamoja?
Amina.
Unaweza ukakata tamaa sasa kwamba nisiombe, lakini maana nyingine unachotaka nisikilize, swala sio kuomba tu, ni kuchukua na hatua. Halo, unanipata ninachokisema? Unanipata ninachokisema? Kwamba sio kuomba peke yake, bali unachukua na nini jamani, na hatua. Itakuwa shida pale ambapo utakaa ukaomba. Naomba mnisikilize vizuri leo jamani, mnisikilize. Ukakaa kuomba tu alafu uchukue hatua yoyote, na hapo ndipo inawezekana watu wengi wamefungwa, labda unaomba unaamini kwa vitu vitatokea. No, no, no. Sasa vita katika ulimwengu wa roho. Sasa kuna hatua ambazo unachukua, na tunapopigana sio kwa ajili yako peke yako. Kama tunataka kile kitu ambacho adui ameharibu katika ulimwengu wa roho, kama kuna watu labda nikwambie ambao usiku na mchana, sawa sawa, oh, mimi siogeki, tutakutia moyo, tutakwambia mimi siogeki, sifanyeni. Wako watu wanataja jina lako wakati wako watu wanafanya mabaya, wanasema huku, wanakusemea, wanakuchafulia huku, wanafanya hiki, wanataka, lakini unapokaa kwenye maombi kuna mambo ambayo unayaharibu yanageuka. Ndio maana mtu ambaye ni mwombaji ni hatari sana kushindana naye, kwa sababu katika ulimwengu wa roho vinakurudia wewe peke yako na unapoomba.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana kuna siri Mungu alionipa ya kuamka usiku wa manane, ambapo wachawi wanaposimama, wanapofanya ya kwao, mimi silali na mimi tunakutana huko angani, ninaomba mpaka nahakikisha kwamba kila wanachokipanga kimekifuta.
Amen. Amen.
Wewe shida yako unalala.
Amen.
Ndio maana shetani anapanda magugu pale ambapo upigani hiyo vita kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kanisa. Kama tutaamua kupigana vita katika kanisa hili, haijalishi hapa wachawi wamejipanga kiasi gani, haijalishi anga ni gumu kiasi gani, kama tukapigana, lazima shetani atakimbia tu, maana amesema mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia.
Amen.
Haiwezekani kama tusiposimama na kuomba na kupigana. Haleluya sana. Katika ulimwengu wa roho tunaweza kubadilisha mpaka mwenyewe anasarenda, lazima hata wachawi wanasarendaga, wanafika mahali wananyosha mikono kwamba huyu simuwezi tena.
Amen.
Kaza kwambia vita hivi ni halisi. Amen, amen.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Nilipata ushuhuda wa mtu mmoja ambaye ni dada mmoja Mkristo aliyekuwa ameokoka. Mungu akamwonyesha kupitia maono baada ya maombi. Alimwona mwalimu wa watoto wake amekaa kwenye mwezi, yaani ni maono, kakaa kwenye mwezi. Muonekano wa mwalimu alionekana kama mtu anayeratibu mwezi uwe kinyume cha watoto wa huyo dada. Wakati huo huo, huyo dada aligundua kuwa watoto wake wawili ni miongoni mwa wanafunzi mambumbumbu. Katika ulimwengu wa roho anaona kama anaratibu katika mwezi. Alivyoona vile, sababu ni mwombaji, moja kwa moja anaangalia watoto hata wafanyeje, wanakuwa wa mwisho. Yule mama alitoka moja kwa moja akaenda mpaka kwa mwalimu, akaambia mwalimu, ninajua unachokifanya dhidi ya watoto wangu. Watoto wangu sio kama watoto wa watoto wengine. Kwa hiyo kuanzia leo hicho unachokifanya nataka ukiache. Ungesema labda mwalimu angekasirika, unanishutumu, lakini akapiga magoti akaomba nisamehe na nini na nini. Kuanzia hapo watoto wake wakaanza kushika namba moja. Unapata vizuri. Sasa ulimwengu wa roho unaweza kuwa mtoto wangu alipozaliwa Praise, tukaona kwamba hawezi kutembea vizuri, alafu miguu ikataka kwenda kama na matege. Yaani, mnahitaji huko Kiswahili yale? Kuna swali, kuna moja jina kama matege.
Nikakwambia nilikuwa kwenye maombi yale maombi ya siku 14 ya kufunga na kuomba masaa 24. Nilikuwa kwenye nyumba ya maombi. Wakati huo nilishamwambia mke wangu kwamba aende CCBRT. Kazi ipo jamani. Aende akamwona specialist kwamba mtoto kwa nini miguu inakwenda hivyo na mpaka si mwaka mmoja na nusu na kwenda hatembei. Mtoto wa kike hapa mtu miezi 8 mwaka mmoja na nusu hatembei. Kaambia nenda sasa wakati kama jana CCBRT mimi nikawa huko naomba. Nikawa naomba nikaoneshwa kwamba yule mtoto miguu yake kuna kwato kule chini. Sasa mimi nikaanza kukata ile kwato. Yule mtoto hajaenda CCBRT na ana matege.
Amen. Amen. Amen.
Ana matege.
Amen.
Unanipata? Sasa hiyo ni vita. Haleluya sana. Ni vita kwamba lazima uangalie, na nikapigana, nikapigana, nikaomba, na nikamwambia mke wangu naona moja mbili tatu. Sasa naomba nikueleza maombi haya ya vita sio ya kuombewa na mchungaji wako tu. Wewe mwenyewe unataka upigane.
Amina.
Sasa lazima ukae, mimi naomba Mungu akusaidie uweze kuona. Kwa hiyo unakuta mambo hayaendi.
Amen.
Unaweza kuona mambo hayaendi, kumbe ni shetani tu ambaye anataka kusababisha mambo yawe magumu, lakini unaona ni kawaida. Lakini lazima tuamue sasa kwamba tunapigana. Kama ni familia yako, unaweza kuona watu ni walevi, tunatoka huko, watu ni walevi, wanakunywa pombe, kama sio wao, kuna vitu vinasababisha vile. Kwa lazima sisi tuamue kwamba hii vita lazima tupigane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kukuta labda kwenye familia kuna watu wao wanazalia nyumbani tu, hawaolewi. Unaona nini ni amani? Unajiangalia wewe mwenyewe, utaangalia, mbona mimi, mbona mtoto na umeokoka. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kinafuatilia, na mtoto wako na asipoangalia atapita tena huko. Kuna watu ambao hawafaulu, kuna watu ambao kufika umri fulani wanafanya nini? Wanakufa. Mnanipata ninachokisema?
Amen.
Sasa lazima wewe ukishaokoka uanze kuangalia kai vita unainunua. Kama unaanza kupigana, wewe ni kuhani wa hiyo familia. Kama napigana kama haiwezekani, kwa nini hii hali ikae hivi? Kwa ndio maana shetani hawezi kupenda na hawezi kuwasaidia kwa sababu watu waweze kuelewa haya mambo. Nimepigana hii vita, ninajua hii vita, nimezaliwa kwenye familia ambayo watu wengi kule, yani ni familia ulevi umekita kule, mizimu imekita kule, nimezaliwa pale, lakini nakwambia nimeweza kusimama katikati ya hiyo familia na kupigana vita mpaka nikasimama. Shetani mwenyewe sasa hivi anazima apige saluti, ajue kwamba huyu jamaa sio wa kawaida.
Amen.
Na, na mimi hawajanivuta bali nimewavuta.
Amen. Amen. Amen.
Wengi sasa wanaokoka kwa sababu nimesimama, nimepigana hiyo vita, angusha hizo madhabahu, pigana. Wakati mwingine kwa baba nifukuzwa nyumbani, ndiye mambo yametokea, watu wamenichukia, lakini nikasema hapana, nimeokoka. Walisema mambo mabaya juu yangu, nimesimama, lakini sijaachia, napigana ile vita mpaka nikahakikisha imekaa sawasawa. Na wewe unaweza kusimama.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen. Amen.
Kama vita nimepigana mpaka imekuwa. Tuko King'ong'o hapa, tunapigana vita hapa King'ong'o. Nami naamini katika jina la Yesu, magorofa hapa yatajengwa.
Amen. Amen.
Nami naamini katika jina la Yesu, King'ong'o watu wataokoka.
Amen. Amen. Amen.
Nami naamini hii vita, haleluya, sio mchezo. Watu wanaleta popo, wamechinja, wamekunya, wamefanya wanachoweza, wamefanya, lakini tuko pale pale, tuko pale pale, tunapigana, hatuogopi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama tumezaliwa, mimi nishasema kitu ambacho sasa hivi nimefika mahali, mimi siogopi kufa tena. Kwanza na kufa nishakufa zamani, hapa naishi maisha, nimepewa bonus. Haleluya sana wewe, haleluya. Kama unavyopigana unapigana kweli kweli, kama na mimi nimesha, naomba nikwambie, hauna maisha mengine. Mtu asikudanganye, asikudanganye mtu. Hauna maisha mengine, maisha uliyoko nayo ya sasa hivi, naomba nikwambie, uko peke yako, vita ni ya kwako mwenyewe. Hata kama una ndugu zako, uko peke yako. Hata kama uko na mume wako, uko peke yako.
Amen.
Hata kama uko na watoto wako, uko peke yako.
Amen. Amen.
Pigana vita, haleluya! Fanya mambo yatokee, haleluya! Fanya mambo yatokee. Kama lazima, mimi niliamua na nimeamua sasa hivi, mimi napambana. Wakati mwingine unaweza usione matokeo kwa haraka. Nimegundua maombi hayapotei.
Haleluya.
Amen.
Maombi hayapotei. Haleluya.
Amen.
Maombi ni uwekezaji, unawekeza. Haleluya. Maombi, wakati mambo yanachipika unashangaa tu, lakini unapigana, unaomba, majibu hayatokei. Sitakudanganya kwamba utaomba wakati huo unaomba majibu hayatokei. Mimi nakumbuka niliomba namba 4 tangu 2004 nilikuwa nimeomba, nilikuwa na ndoto ya kuwa na namba 4. Leo sasa hivi sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mimi nilikuwa na baskeli inaitwa namba 4, imani. Natembea washirika ukutana na mchungaji wako yuko na baskeli na uniambii chochote, naambia namba 4 yangu. Haleluya sana. Natembea nayo hivyo, natembea nayo namba 4 hivyo. Lakini namba 4 hiyo haijawahi kuja. Na sasa hivi siitaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unapigana na mimi nakwambia utapoteza chochote au utapoteza kupigana. Mimi utapoteza.
Amen. Amen.
Ipo siku utashukuru pastor umesema, na ndio itakupeleka. Unaweza kuwa mtu fulani. Mimi nasema, unaweza kuwa mtu fulani. Hakuna anayekupangia, hakuna atakayekuzuia. Wewe unaweza madamu uamue. Hata nataka kusema sio lele mama, sio ya kusema amen hapa. Mimi hapa zungumzia amen. Nazungumzia kwamba sasa unaamua kama yes, niko kwenye vita.
Amen.
Maombi unafanya serious baada ya kugundua mimi maombi yangu sio mchezo, ni serious, sio mchezo. Ndio maana mimi kuna watu iko siku watawashuhudia wenyewe, mimi sitaki kusema. Yaani shuhuda, mtu analeta maombi, nikichukulia nikienda mambo faster yanabadilika, faster inatokea. Kama sababu unachukua serious, kama ni vita hii, kama ni tenda. Amen.
Amen.
Sasa wako hata unavyoomba ni kawaida sana. Mnanipata ninachokisema jamani? Ni kawaida sana. Sasa naweka tu msingi kwamba maombi haya ya vita yapo na yanafanya kazi, na sio maombi ya kawaida, sio maombi ya kuombea ugali. Kama unapigana katika ulimwengu wa roho na nguvu za giza ambazo zasimama, wanaofanya uchawi wao, wanaofanya chochote hawawezi. Wakati mmoja nikawa kwenye maombi hivyo hivyo, nikaonyeshwa, nikasikia kuna kitu kimoja, nikafunuliwa, wachawi wakawa wamekuja. Kajua mwenyewe kama unaamini au huamini, ndoto si ya kwako, maono ilikuwa ni ya kwangu, mimi na Mungu. Sasa mimi kaona, akamwambia yule, akamwambia tumuue, namsikia kabisa, tufanye amani. Wakasema kwenye hii familia hakuna kitu nachoweza kufanya isipokuwa kitu fulani, sitakwambia sababu utafuatilia. Amen.
Amen.
Na hiyo naipigana nayo vita, lakini kwamba kumbe hawawezi kuniua, hawezi kuleta magonjwa. Manipata ndio kusema wewe fuatilia kwenye familia yangu. Fuatilia tu. Mimi mwenyewe binafsi fuatilia tu. Kwani kwa sababu hiyo vita nimepigana. Kwa hiyo mchawi hawezi kufanya chochote. Hakuna. Na mimi kasema nikifa, nishawaambia wapendwa, nikifa mjue nimekufa. Yaani kwamba sio kwa sababu shetani kasa, yani siku yangu imekufa, imefika, nimekufa na watu washangilie. Watu wataki sifi kesho jamani, bado. Wakati ukifika utakufa. Lakini sio mtu amesababisha. No, haiwezekani. Sio shetani eti shetani na mapepo wako. Amen.
Amen.
Sasa Paulo anasema kuwa alienda kwenye mbingu ya tatu ambapo ndipo Mungu yupo. Sasa kwa hiyo ukiangalia hapa, tunapoangalia sasa vita kwamba kuna mbingu ya tatu. Sasa hapo tena wanatheolojia tutakuja kupishana huko. Lakini kuna mbingu yenyewe. Tunaposema mbingu sio hapa tulipo, kuna mbingu ya tatu. Alafu kuna mbingu ya pili. Haleluya sana. Hebu nisomee pale kwenye Mwanzo 1:14. Kuna mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Mwanzo 1:14 inasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira ya siku na miaka.
Hiyo ndio unaiona, hiyo ndio mbingu unafanya jamani, unaiona hiyo. Lakini kuna mbingu ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambayo hapo ndo tunaamini mapepo na nguvu za giza zinakaa pale. Mungu yupo pale. Sasa nilienda kwenye nilikuwa katika mwili au katika roho, lakini kaenda huko mbingu ya tatu. Maana yake kwa akili ya kawaida unapata kuna mbingu ya pili, mbingu ya kwanza. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa kwa hiyo unaposoma pale kwenye Waefeso ambao ndio mstari tutaweza kuangalia pale, Waefeso ile 6:12, hebu soma pale.
Efeso 6:12. Inasema,
Kwa maana
kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Juu ya nini jamani?
Falme na mamlaka.
Taratibu. Juu ya nini?
Falme na mamlaka.
Juu ya nini? Falme na nini?
Na mamlaka.
Na nini?
Juu
Wakuu wa giza hili na nini?
Na majeshi ya pepo katika ulimwengu wa
mapepo wabaya na katika nini jamani? Katika nini?
Ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo kuna falme, kuna mamlaka. Haya tunashinda nayo mapepo, majeshi ya pepo wabaya, ndio haya tunashinda toka pepo, ndio haya tunashinda nayo. Kuna falme, mnanipata ninachokisema? Kuna falme, kuna mamlaka. Nishakwambia mamlaka ni ile mamlaka ya kisheria ya kufanya vitu. Kwa hiyo kuna hizo sasa, sitaishia hapa tu, lakini kuna hizo tutapambana nazo. Naomba usome Zaburi 74. Nitasoma pale Zaburi 74 andika 20. Anasema ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Halo, halo. Asa ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Halo, najua ndio maana wanasemaga mchawi, wale ni wakatili sana. Kwenye mambo ya ukatili ndio hao wanafanyika makafara huko, watu wanachinja vitu, wanafanya mambo ya ajabu katika giza. Wale watu ni wachabu, ni wabaya. Ndio maana Biblia ikasema, sisemi ukaue wachawi, usiache mwanamke mchawi aishi, kwa sababu wale hawana huruma na wewe. Kana maana kaa wapigana katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana barikiwe sana. Neno la Mungu linasema, linatuonyesha kwamba Daniel kwa siku 21 alipigana na wakuu wa Wamedi na wakuu wa Wajemi. Naomba nisikilize. Daniel anaomba siku 21, wakuu wa Wamedi wanazuia majibu. Kwa hiyo wengine wameweza hapa mmeomba, lakini majibu yako yamezuiliwa. Halo, mnanipata ninachokisema? Kwa hiyo maombi ya vita moja hapo pia ni kuhakikisha kwamba yale majibu yaliyozuiliwa. Ndio maana mimi kila mwezi naomba. Yaani unapokaribia mwezi kama mwezi wa 8 umeingia pale, kabla hujaingia mimi lazima niombe kwamba kwa jina la Yesu napoingia mwezi wa 8, kila baraka za kwangu ambazo Mungu ameziahidi lazima nitazipokea. Kila mipango ambayo shetani anaratibu, kwa mwezi wangu na upanga, mwezi wangu na uombea. Yaani lazima kabla haijafika niamke usiku alafu niombe, naingia kwenye mwezi nikiwa niko sawa sawa. Sasa jiulize mwenzangu, wewe unaingiaje kwenye mwezi wako? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasema usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sikiza pale, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alipingana siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Yaani bado vita shetani naye kiboko. Ni kitabu cha Danieli 10:12, 13 Danieli. Yaani kuna malaika, tunasema malaika wale ambao wako ambao Mungu amewaweka, malaika wakuu wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Gabrieli, nisikilize vizuri, anatumwa kuleta majibu. Oh, anatuma Danieli anaomba, kafunga anaomba, lakini mkuu wa Wamedi anazuia asipate majibu. Kawezekana wewe kuna mambo unaomba wako wakuu wa Wajemi wamezuia, kwamba ungetakiwa upate mwaka jana, ungepatiwa upate miaka 5 iliyopita. Kwa jina la Yesu, kila anayezuia kapigane naye, anayezuia majibu yako, anayezuia promotion yako, Alizuia mume wako, alizuia mtoto wako, alizuia majibu yako.
Amen. Amen. Amen.
Pambana nao katika jina la Yesu. Sema amina tena.
Amen.
Haleluya. Kama Danieli angeacha kuomba siku ya kwanza tu, asingepata majibu. Ndio maana naomba nikuambie wewe unaomba, Biblia inasema kwamba usiache kuomba. Imetupasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Pale unapokata tamaa, ndipo majibu yako yamekuwa unapata. Ndio maana nasema kama unasikia kuomba, endelea kuomba. Hata usikii kuomba, endelea kuomba. Umekata tamaa, endelea kuomba.
Amen.
Mambo yaende, endelea kuomba.
Amen.
Hauoni majibu, endelea kuomba.
Amina.
Maana najua kwa hakika Mungu anasikia na Mungu anajibu maombi.
Amen.
Familia yako itaokoka, mume wako ataokoka, watoto wako wataokoka.
Amen. Amina.
Usiache kuomba, milango itafunguka. Haleluya! Hata Maranatha hapa itafunguka, Kigoma itafunguka, Tanzania itaokolewa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ningeacha leo, mama yangu asingeokoka, ningekata tamaa asingeokoka, baba yangu asingeokoka, ndugu zangu wasingeokoka, lakini likaza kaya aliendelea kuomba. Wakuu wa Wamedi wanapigana sasa katika VITA VYA KIROHO na maombi ya vita. Paulo anazungumzia mambo matatu ambayo tutaangalia wiki ijayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kaya nataka nikutie changamoto wewe ambao uko mahali hapa, sawa, tunafanya maombezi, lakini usiache na siku Mungu akinipa nafasi nitaongea nguvu ya maombi ya usiku wa manane. Nitakwambia kama haina maana siku zote wakati mwingine Mungu ajibu maombi, lakini kuna nguvu. Maombi ya kufunga, maombi ya kung'ang'ana. Kama unaomba, sio maombi ya kuomba tu. Maombi ni maisha, maombi sio tukio. Maombi unaomba sio kwa sababu unataka, sio kwa sababu mchungaji amepanga, sio kwa sababu una shida, sio kwa sababu una matatizo, bali unafanya maombi mpaka ule uwepo wa Mungu unakuwa uko karibu na wewe, mahali ambapo unafichwa katika sirini pake, ambapo hakuna wachawi ambao wanaweza kukuona kule, hakuna wanaweza kutoa kule. Sio kila mtu ambaye tu atasema silombi, kuna nguvu za Mungu ndani mwako. Unapambana kama kwamba wanakuona kweli moto, kama unapokaa pale ambapo unapokaa moto unazunguka. Na maombi yangu nasema kule unapokaa moto haitatokea hivyo hivyo tu, kama watu wanaona kama kwako ni tofauti. Na mimi nasema hayo, kama kila mmoja ataelewa mahali hapa, kuna mambo yatatokea. Watoto wako hawataishia pale walipo.
Amina. Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Hawataishia hapo walipo.
Amen.
Hautaishi kwa tabu kwenye ulimwengu huu, aloniseme sio ulimwengu wa kuhurumiwa. Mungu hajasema atamhurumia mtu. Hapana. Kama nateseka, Mungu, hakuna. Simama pigana, simama pigana, simama pigana.
Amen. Amen. Amen.
Najua kuna wakati unafika mahali umekata tamaa, ndio maana unahitaji watu wengine wakunyanyue, lakini kwenye ulimwengu huu, ndio maana kwenye vita, hata ule askari ambaye amepigwa risasi hawamwachi pale pale, anakimbia na risasi yake, atatoa mbele kule kule. Yawezekana maisha yamekujeruhi, yawezekana watu wamekujeruhi, usikasirike, usiangalie hayo, kwa maana shetani ndio anataka ukae hapo, lakini hautakaa hapo, unanyanyoka.
Amen. Amina. Amen.
Unasema hautakaa hapo. Haleluya!
Amen.
Hautaangalia watu kama wakusamee wakuhurumie, wewe pigana, wenyewe watakuja.
Amen.
Anasema hatua zako zikimpendeza Mungu anakupatanisha hata na adui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka uelewe, tunaposimama kwenye vita hii, maombi ya vita ni maombi ya wakati wote, ya kuomba wakati wote. Kama wakati umekata tamaa, bado unaomba. Mimi kuna wakati nakaa tu, kuna wakati nakaa nimefunga hata masaa 24. Yaani nikwambie kabisa, nimekaa siombi, yaani 24 nimefunga, niko tu pale mbele za Bwana. Sijapoteza muda, bado niko mbele za Bwana, sababu umeomba mpaka hauelewi tena uombe nini, lakini unakaa tu. Mimi nakwambia bado nikitoka hapo leo na nguvu za ajabu, leo na utukufu wa ajabu, leo na utukufu umetokea.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Yes.
Sema amina tena. Mimi wakati nilipokaa kwenye maombi, wakati mwingine niliingia maombi ya siku 7, masaa 24, ilifika mahali siwezi kufungua kinywa, siwezi kunyanyua hata kidole, siwezi kufanya chochote, lakini nilikuwa naomba kwa mawazo kama Mungu, sasa siwezi tena, lakini hata maombi ya mawazo bado Mungu alikuwa anasikia.
Amen. Amen.
Bado Mungu alikuwa nimepita kwenye maeneo ambayo naomba kama unafika Mungu na mambo yanatokea, mambo yanafanyika.
Amen. Amina. Amen.
Nimeona Bwana na wewe utamuona Bwana.
Amen. Amen.
Utabadilisha ukoo wako, utabadilisha familia yako, utabadilisha maisha yako, utabadilisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hautanyamaza, hatutaweka silaha chini kwa jina la Yesu.
Amina.
Napomalizia, Nehemia walipigana mkono mmoja, wanajenga mkono mmoja, wameshika silaha. Maana yake vita, kwamba maisha yanaendelea, maisha ni mapambano, hautaacha kwa jina la Yesu. Nami nakwambia Mungu namtumikia hatakuacha, anasema yeye anasikia na anajibu maombi.
Amen.
Mungu anajibu maombi.
Amen.
Anafurahi unapoomba, unapomtegemea pale ambapo huwezi kabisa.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nimesema mimi hata watu wote wakiniacha, siwezi kuwa peke yangu wakati wowote, hata unitupe jangwani, siwezi kuwa mpweke, maana niko na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hata watu wakaniacha wote, bado niko na connect katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Wewe uko peke yako wakati wote katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Simama kwa miguu yako pale ulipo. Jumatatu taendelea. Nataka kunyanyua watu ambao wataleta matokeo. Mimi nimeona matokeo, nimefika mahali nikiomba inatokea, lakini haijatokea kwa dakika chache. Wakati mwingine nikata tamaa, wakati mwingine unasusa, sijui kama unasha kususia Mungu, unasusa, unamkasirikia Mungu, unaona Mungu kama hakutendei haki, lakini ni hatua, unatoka kwenye utoto unafika mahali ambapo unaweza kucommand mambo yakaja, unakomandi pesa inakuja, unakomandi kazi unapata, unakomandi chochote unachokitaka, hakuna anaweza kukuzuia. Nataka Mungu akusaidie wewe ambao unaonekana umechoka, ambao unaonekana huwezi kabisa, Mungu akusaidie. Siku leo siombei watu, ila weka mikono yako juu, mwambie Mungu nisaidie, niwezeshe kupigana vita. Mwambie Mungu wewe mwenyewe, Baba, katika jina la Yesu. Kila mmoja omba, sikusikii ukiomba. Mwambie Mungu nisaidie. Ukitoka hapa nenda jipangie muda wa maombi, anza kuomba. Ombea mme wako, ombea watoto wako, ombea biashara yako, ombea afya yako, ombea huduma yako. Wewe umetumwa kupigana vita. Hii vita ni halisi katika ulimwengu wa roho. Ombea kanisa, ombea mchungaji wako katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako, wewe ni Mungu. Shetani ana nafasi ya kuharibu maisha yetu. Nakataa magonjwa, bahati mbaya yoyote naikataa katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana kupigana maombi ya vita kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya uchumi wangu katika jina la Yesu. Omba, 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 mwambie Bwana nisaidie, nataka Bwana akusaidie. Karaboseterebe karabosata kerebosata baba karabosata rapapapapapa rapapapapapa sataraba reketa karamamasa korobosoterebe karabababa karabasata kwa jina la Yesu rapasata robobobo.